Karibu sana katika sehemu ya 15 ya simulizi hii nzuri itwayo Shujaa wa Taifa. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Hans Maslin na kusimuliwa kwako na mimi Felix Mwenda. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment wanaopatikana kwa simu nambari 0712 5051 63.
Yeah, ni Simulizi Mix.
Lakini pia unaweza kuipata simulizi hii mwanzo mpaka mwisho kabisa. Cha kufanya, piga simu au tuma meseji kwenda simu nambari 0712 5051 63. Sehemu ya 14 tuliishia pale ambapo Zarish anashangaa kumwona kijana Afrodias katika chumba cha mateso ndani ya nyumba ya mzee Banguli. Je, nini kitaendelea? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi ungana nami katika sehemu hii ya 15. Afrodias miaka ya nyuma, kipindi nchi ya Zambia ikiwa na amani na utulivu, aliwahi kuwa maarufu mara kibao pale alipoudhihirishia umahiri wake wa kuichambua siasa na demokrasia ya nchi hiyo pamoja na kuikosoa serikali.
Unasikiliza Shujaa wa Taifa.
Na makala zake kila siku zilikuwa zikiwekwa katika gazeti binafsi la taifa hilo liendalo kwa jina la Upendo. Alizidi kujipatia umaarufu mno pale alipomchambua Rais Elias Stanford kipindi cha kampeni za rais huyo akiwania urais wa nchi ile. Alizidi kushika hatamu katika hali hiyo hadi pale alipokuja kutekwa na Banguli baada ya kuandika makala yake iliyoenda kwa kichwa kilichosomeka kwamba Utii ama Uoga. Ndani yake alizungumzia serikali ya Elias pamoja na madudu yake mengi, na kibaya zaidi hakuandika hata moja lililosifia uongozi huo wa Elias Stanford. Hilo likawa ni kosa kubwa. Ni vipi gazeti hilo lingetoka nje ya nchi? Si angelipaka matope taifa lake? Basi amri kutoka wizara husika ikatoka kwamba gazeti hilo lifungwe. Lakini kwa siri Afrodias akatekwa. Ndugu zake walitoa taarifa katika vyombo husika za kupotea kwa ndugu yao, lakini ikaishia hewani kwa kutolewa ahadi ya kutafutwa. Na hata wanasiasa pia walilifikisha suala hilo la kupotea kwa kijana huyo bungeni, lakini ikawa ni patupu, hakuna mwanga wala nuru ya kupatikana kwa kijana yule. Ikabaki tu kuwa ni kama tanga kwa ndugu zake na kuomboleza msiba, na wananchi walijua kwamba kijana huyu mahiri amefariki, na taifa likaandika barua kuonyesha limesikitishwa na taarifa za kupotea kwa kijana huyo, na ndipo habari za kijana yule zikawa zimeishia pale. Kitendo cha Zarish kumuona kijana yule mahali pale, roho ilimuuma sana. Afrodias, Zarish akajishtukia akiita. Kuita kwa Zarish jina lile la kijana yule. Wakati ule ule upande mwingine wa kijijini, mama mzazi wa Afrodias akiwa anatafuna tonge la ugali akajing'ata. Mama yule akaugulia vijimaumivu vidogo vya kujing'ata, lakini baadaye maumivu yale yalikolea hadi moyoni pale alipomkumbuka mwanaye pekee kipenzi Afrodias, na bila kuvunga akajikuta kianza kulia.
Simulizi Mix.
Mumewe aliyekuwa pembeni pia kila chakula kile akamwangalia mkewe kwa huzuni. Una nini mke wangu? Da, nimemkumbuka sana mwanangu, na kama nilivyokuambia kwamba nimeota na niambia kwamba hajafa. Mama alizungumza kwa huzuni. Achana na ndoto hizo, sahau kabisa kwamba mwanetu bado yupo. Baba yule akambembeleza mkewe. Basi upande wa Zarish, baada ya kuita neno lile, Afrodias akiwa na mshangaa ambaye kutokana na mateso alikuwa akiangalia kwa shida. Mara kijakazi mmoja wa Banguli akasikia sauti ile ya Zarish, na ndipo hisia za kana kwamba kuna mtu yumo ndani ya chumba kile cha siri zikamjia. Huku akinyata akaufikia mlango wa chumba kile kwa wepesi, akaufungua na kuielekeza bastola aliyoshika kwa mwanadada Zarish ambaye alikuwa tayari ameshaanza zoezi la kumfungua Afrodias kamba zilizomfunga mikono, miguu na hata mdomo. Hey, mikono juu! Zarish akashtuka baada ya kauli ile, na alipogeuka alikuta amenyoshiwa mdomo wa bunduki. Nimekwisha. Kwa jinsi alivyokuwa akimjua vizuri Banguli, akajisemea moyoni huku akiona hana tena muda mrefu wa kuishi kwake. Toka nje, kibaraka yule alizungumza huku akimwelekeza Zarish kwa ishara. Zarish akiwa na hofu huku mikono yake kanyosha juu akaanza kuelekea nje ya chumba kile. Akiwa bado akawekewa silaha ile, wakafanikiwa kutoka sebuleni ambapo alikutana na walinzi wengine wakionyesha uso wa mshangao. Vipi, imekuwaje? Askari mmoja alionekana kuwa ndio mkuu wa maaskari wale wengine Alizungumza huku akimwangalia Zarish na kibaraka wa zamu. Nimemkuta kwenye chumba cha adhabu akitaka kumsaidia yule kibaraka. Mara muda huo huo bwana Banguli akasogea eneo hilo kutokea chumbani kwake. Ndipo Zarish akakimbia na kujikumbatisha katika mwili wa Banguli huku akijiliza kinafiki.
Unasikiliza Simulizi Mix.
Bibi mfanyakazi wako alikuwa anataka kunibaka, nimemkatalia ndiyo kaniwekea silaha, Zarish alizungumza. Banguli akamgandua dada yule kutoka katika mwili wake na kwa ghafla akamtandika kibao cha shavuni. Zarish akabaki tu anaugulia kofi hilo huku akiwa bado kashikilia shavu lake alilopigwa kofi. Akabaki amedua, na ndipo Banguli akaamrisha TV za sebuleni hapo ziwashwe, na ndipo zikawashwa. Muda mfupi baadaye Zarish akaanza kuonekana akiingia katika kile chumba, na hata alipokuwa akitaka kumfungua kamba Fordias na hadi pale alipofumaniwa na kibaraka yule, yote hayo yalikuwa yanaonyeshwa kwenye zile TV. Zarish alisahau kabisa kwamba nyumba ile ilikuwa na kamera za CCTV kila mahali. Haya sasa, hiyo ndiyo kutongozwa, au labda sisi kutongozwa hatujui eti. Banguli alizungumza huku macho yake yakiwa yamejaa hasira kumwelekezea Zarish. Zarish akabaki analia. Banguli akaomba apewe bastola, akapewa, na bila kuchelewa akaielekeza kwa Zarish. Mwanamke fedhuli sana wewe, yaani unadiliki kukengeuka maagizo yangu. Lengo lako lilikuwa ni nini hasa?
Unasikiliza Shujaa wa Taifa.
Au wewe unajiona ni bora kuliko yoyote kwa kujali kufanya yasiyokuhusu? Sasa sali sala yako ya mwisho kabla sijakuua, kwa sababu uhai wako uko mkononi mwangu. Banguli alizungumza huku akielekeza bastola hili kwa Zarish. Banguli ya kuonyesha mchezo hata mara moja. Mume wangu, naomba nisamehe, mtoto tutamwacha yatima, Zarish alizungumza akilia, jasho nalo likiwa linamtoka. Banguli alicheka sana. Kwa hiyo unataka kuleta ushenzi wako alafu nikusamehe kwa kivuli cha mtoto? Hapana, sijawahi kusaliti msimamo wangu na kamwe sitosaliti. Wacha uende tu kwa Mola wako, Banguli alizungumza huku akimaanisha hana masilaha kabisa na lile aliloamua. Akakoki vizuri silaha yake. Zarish akafumba macho akisubiria mauti yake. Naam, na huo ndio mwisho wa sehemu hii ya 15 ya simulizi hii
Simulizi Mix
Tufollow Instagram @Simulizi Mix.
nzuri iitwayo Shujaa wa Taifa. Je, Waziri Banguli alimpiga risasi Zarish au ilikuwaje?
tunagusa hisia zako.
Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi usikose kuungana nami katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 16 ya simulizi hii nzuri iitwayo Shujaa wa Taifa. Lakini pia kumbuka kusubscribe katika YouTube channel zetu za Simulizi Mix pamoja na ile ya Simulizi Mix 5 in 1. Mimi nawe tena tukutane katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 16 ndani ya Shujaa wa Taifa.
Kwa simulizi zaidi tembelea na subscribe katika YouTube channel ya Simulizi Mix.
Simulizi Mix. Simulizi Mix Entertainment. Tunagusa hisia zako. Oh, yes, tunagusa hisia zako. Simulizi Mix.